Tutaanza somo letu la siku hii ya leo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 linalosema sanduku la agano linapeleka habari njema. Tusome msomaji.
Sanduku la agano linapeleka habari njema. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani saba na wachukue tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana.
Amina.
Amina.
Mungu alipozungumza na Yoshua alimuhimiza akawaambie makuhani. Amina.
Amina.
Walipeleke sanduku la agano.
Ndio.
Makuhani ndio waliopewa amri kulitembeza sanduku la agano. Sanduku la agano katika mwaka huu 2025 linaenda kuleta ushindi kwenye mitaa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kwenye mitaa, kwenye mikoa.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Katika vijiji linaenda kutuletea ushindi mkubwa sana.
Ndio. Amina.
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 Kupeleka habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwafungua wanaoonewa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na kuvunja nila zote zilizotengenezwa kwenye mitaa.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa letu limekuwa na hali ya kuwa na nila kwenye mitaa.
Ndio.
Nila. Nila ni kitu kinachofunga katika shingo la mbuzi. Amina, amina.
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 Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo kanisa letu limekuwa na hali ya kuwa na nila.
Ndio.
Nila hii imelifunga kanisa lisitembee, kanisa lisipanuke, kanisa lisitikiwe. Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba ili watu wasiokolewe kutoka katika giza. Amina, amina.
Amina.
Lakini sanduku la agano hili linaenda kupeleka habari njema, kuvunja hiyo nila iliyoko katika vinywa vya watu, iliyoko katika shingo za watu, iliyoko katika migongo ya watu, waliotamkiwa na waliokwisha kukanyaga hapa.
Ndio. Amina. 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 Ndio.
Hizo nila zinaenda kuvunjwa na kuondolewa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Watu wakisha kwenda kwenye kanisa wanaotumikia giza, wakakuta kanisa lina nguvu, waga wanapotoka kwenye lile kanisa wanakwenda kulifunga nila.
Ndio. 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 Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ile nila inakuwaje? Amina, amina.
Amina.
Wanalifunga nila ya maneno. Kristo akasema, amina, amina, nila yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Amina. Amina. Ni mwepesi.
Amina, amina.
Amina.
Injili siku zote ni nyepesi.
Ndio. Kweli.
Injili ni upendo.
Ndio.
Injili ni amani.
Ndio.
Lakini kuna watu wanatutwika nila, nila nzito. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wakisema msiwasikilize, sijui nini, maneno kibao, lakini sanduku la agano linaenda kuiondoa nila,
Amina.
linaenda kuibomoa nila, linaenda kuikata nila.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Soma msomaji.
Yesu Kristo mkombozi amenipa amri juu ya kila kiumbe kilichoko chini ya jua. Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 5 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Amina. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mitaani tunakoenda kulipeleka sanduku la agano, kwenda kuzunguka,
Amina. Ndio.
habari njema tunazozipeleka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tunaenda kuzihubiri kwa kila kiumbe,
Ndio.
kama Bwana alivyowaambia mitume, nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nasi Yesu ametupa amri juu ya viumbe hivyo vilivyotengeneza nila kwenye mioyo ya watu, vilivyotengeneza nila kwenye nafsi ya watu, ili watu wasifunguke, mitaa ikae na hasira.
Ndio. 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 Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tunaenda kulivunja, tulibebe sanduku la agano.
Amina. Ndio.
Makuhani wa Kristo, tusirudi nyuma.
Ndio.
Tunayo amri juu ya kila kiumbe, juu ya kila nguvu za giza, juu ya kila uchawi, juu ya kila uganga.
Amina. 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 Amina.
Lazima sanduku la agano litembee.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu, akazitunza amri za Mungu.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amri ni nini? Amri ni kitu ulichoambiwa ya kwamba usivuke mpaka huu ukaenda huku, ufanye hiki ili uende hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo amri. Muongeze tena Yesu makofi. Sasa kuna watu wanageuza injili, wanasema amri ya Mungu ni sheria.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Unajua kuna sheria na kuna amri.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amri ni kile unachokifanya kikienda kinyume na Mungu, tayari hakimpendezi Mungu.
Kweli.
Maana yake umevunja amri.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini ukikosea serikali, tayari umevunja sheria.
Ndio. Kweli.
Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Tuibebe sanduku la agano.
Ndio.
Vipo viumbe vimevalisha watu nila, vimeweka watu nila, vinawaendesha watu, vinawatesa watu kwenye mitaa.
Kweli. Ndio. Kweli. Ndio.
Twende na amri ya Yesu Kristo, ambao ni upanga wa neno la Mungu.
Amina. Amina.
Hakika tutakata ile nila.
Amina.
Watu watafunguka.
Ndio.
Watu watazaa.
Amina.
Watu watalima.
Amina.
Watu watapanda.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Amri niliyopewa ni kuwatetea watu wa Mungu Yesu Kristo mkombozi, ili wawe huru katika kuishi kwao, na tena kuwainua walioshushwa na kuketishwa katika mavumbi.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Muongeze tena Yesu makofi. Amri aliyotupa Yesu Kristo mkombozi ni kwenda kuwaokoa watu, kuwasaidia watu, kuwaokoa kwenye viumbe ambavyo vinawatesa, viumbe ambavyo vimewatia nila, vimewafunga.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kuna vijana mtaani wa kuihubiri Injili, kuna wadada wa kuihubiri Injili, lakini wameshikwa mahali ambapo hatuoni.
Kweli. Ndiyo. Kweli.
Sanduku la agano tunalokwenda nalo, ndani yake ipo fimbo.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ipo chupa ya mafuta, ipo fimbo ya miujiza, upo upanga ukatao kuwili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hakika tukate zile nira.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Watu wengi wamefungwa kama anavyotuagiza katika Kutoka 15 mstari wa 26, sikia anasemaje?
Kweli. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
Utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Amina, amina.
Amina.
Hebu sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Bila kutembea mtaani.
Ndio.
Tukaipeleka sauti ya Mungu.
Ndio.
Tukaipaza kwenye mtaa.
Ndio.
Tukaipaza kwenye vijiji.
Ndio.
Tukaipaza kwenye mikoa.
Ndio.
Hakika neno la Mungu halitaenda.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Neno la Mungu ni jepesi sana.
Ndio.
Ni laini sana.
Ndio.
Wala si nila nzito.
Kweli.
Ila sasa, ila waliovalishwa nila huko mitaani, wanatufanya sisi tuone injili ni ngumu.
Ndio. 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 Kweli.
Watu hawaelewi.
Ndio.
Sasa tujitwike moto.
Ndio.
Tujitwike jiko la Bwana.
Ndio.
Twende kuteketeza jamvi lao.
Amina.
Tuteketeze madhabahu yao.
Amina.
Tuteketeze uganga wao.
Amina.
Tuteketeze uchawi wao.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ile nila iliyofunga watu mioyo.
Ndio.
Nila iliyofunga watu uwezo.
Ndio.
Nila iliyofunga mashamba.
Ndio.
Haitaacha watu.
Kweli.
Bila sisi kwenda.
Ndio.
Maneno yetu tukiyatoa, tukahubiri, tukapaza sauti, ndiyo sauti ya Mungu.
Ndio. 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 Amina.
Mungu hawezi kuongea na watu pasipo kinywa cha binadamu.
Kweli. Kweli.
Lazima aongee na watu kupitia kinywa cha binadamu.
Ndio. Amina.
Roho Mtakatifu aliyetupa sio wa kukaa nyumbani tulale, sio wa kuzurura mitaani.
Ndio. Kweli. Ndio.
Roho Mtakatifu tuliyepewa, yeye kazi yake ni kwenda kuhubiri Injili.
Ndio. Amina.
Makuhani wa Kristo, waumini wa kanisa hili, tunyanyuke tulipeleke sanduku la agano.
Ndio. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ili tupaze sauti mitaa kwa mitaa, na mlipokee sanduku la agano ndani ya malango yenu.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Lilete habari njema.
Ndio.
Libadilishe njia zenu.
Ndio.
Wakutambue.
Ndio.
Hicho ndicho kitambulisho cha kuwatambulisha wachawi.
Amina. Ndio.
Ya kwamba siko nanyi tena.
Kweli.
Sifanye kazi nanyi tena.
Ndio.
Mimi ni nani, nakaa wapi?
Amina.
Na Mungu wangu ananibariki kwa jinsi gani?
Ndio.
Libebe sanduku la agano.
Amina.
Lipokee malangoni mwako.
Amina.
Libadilishe mtaa.
Amina.
Libadilishe jina lako.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Wapo wanaoitika.
Ndio.
Wapo wasioitika.
Kweli.
Tunajua wapo wa kweli na waongo.
Ndio. Kweli.
Tunajua wapo manabii wa uongo.
Ndio.
Tunajua wapo manabii wa kweli.
Ndio.
Tunajua wapo walimu waongo.
Ndio.
Tunajua wapo walimu wa kweli.
Ndio.
Tunajua wapo wachungaji waongo.
Ndio.
Na tunajua wapo wachungaji wa kweli.
Kweli.
Sasa tusipokwenda, tusipokwenda, hatutafufua akili ya watu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Watu wanatakiwa waende makanisani.
Ndio.
Watu wanatakiwa wamtafute Mungu kwa bidii.
Kweli.
Na sisi tusipopaza sauti kwa bidii, watu sauti ya Mungu wakaisikia kwa bidii, hawatabadilika.
Ndio. Ndio. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana anasema hata kutia tena malazi yaliyokuwa Misri.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu umeamua kwenda.
Amina.
Maandiko kuna mahali nilisoma yakaniambia ni heri miguu ile ipelekayo habari njema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Miguu inayopeleka nini?
Habari njema.
Habari njema. Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake ukinyanyuka kuipeleka habari njema, ukaipeleka habari njema, ukapaza sauti yako, wengine watasema ni kelele, wengine watakubali hili ni neno la Mungu linasomwa hapo.
Ndio. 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 Kweli. Amina.
Wataamka.
Ndio.
Watatoka kwenye hilo hirizi.
Ndio.
Watatoka kwenye hilo lipembe.
Ndio.
Watatoka kwenye hilo lingoma.
Ndio.
Watatoka kwenye hiyo ardhi iliyowameza.
Kweli.
Watatoka kwenye vinywa vilivyowameza.
Ndio.
Kwa sababu wamesikia mbegu iliyotoka kwenye kinywa cha wana wa Mungu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Soma umalizie usikie anasemaje.
Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zako, na kutega masikio usikie maagizo yake,
Na kutega masikio usikie maagizo yake,
na kuzishika amri zake.
na kuzishika amri zake.
Mimi sitatua juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Yeye ndiye Mungu anayetuponya.
Amina.
Kuna watu wagonjwa huko mitaani. Kuna watu wanateswa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Acha nikwambie ukweli.
Ndio.
Yesu hajashindwa kuponya.
Kweli.
Ila watu wameshindwa kumtii Yesu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Wameshindwa kumtii Yesu.
Ndio.
Yesu hajashindwa kuponya.
Kweli.
Yesu hajashindwa kurudisha amani.
Kweli.
Yesu hajashindwa kubadilisha.
Ndio.
Ila watu wameshindwa kumtii Yesu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Maana wanakutana na walimu.
Ndio.
Wana walimu wengi.
Kweli.
Masikio anayo mawili, lakini ana walimu 9.
Ndio. Kweli.
Kama unayo masikio mawili, basi unatakiwa uwe na walimu wawili tu.
Amina.
Mwalimu mmoja atatumia sikio moja ambaye ni mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Wa pili ni Roho Mtakatifu, atatumia sikio la pili.
Amina.
Amina, amina.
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 Ndio maana akamwambia Musa wakati anamtuma Misri.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anamwambia wasipoiona ishara ya kwanza, wasipokubali ishara ya kwanza, watakubali ishara ya pili.
Ndio. Ndio.
Maana akalijua Musa atakapozungumza wakamdharau, watasikia sauti ya pili.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na ndivyo Kristo naye alipokuja. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kabla hajafanya chochote, mahali alikozaliwa, kitu cha kwanza akapelekwa Misri.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kule kule Musa alikowatoa wana wa Israeli. Amina.
Amina.
Akafikishwa Misri. Amina, amina.
Amina.
Ili ya kwamba atoke Misri azilete zile roho, maana walifika wana wa Israeli wakatembea katika mwili, wakabakiza roho. Amina, amina.
Amina.
Wakafika jangwani, wanawaza, wanasema afadhali tulipokuwa kwa Farao tulikuwa tunakula matango na matikiti na zile nyama, kwa sababu roho zilibaki kule. Kwa hiyo Kristo alipopelekwa Misri alienda kuzitoa zile roho Misri. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ili azitoe Misri.
Ndio.
Kuna wakati watu wanakwenda kanisani miili, roho zimebaki kwenye mizimu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kuna wengine wanakuja kanisani, ni mwili tu, lakini roho imebaki kwenye mizimu.
Ndio. Kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hata ukimwambia tumia mafuta matakatifu upake, baada anaamini ile dawa aliyoonyeshwaga na bibi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mafuta anapaka, na dawa ya bibi anapaka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Haamini ya kwamba alichopewa ni kitakatifu.
Ndio. Kweli.
Kikigusa mahali palipo na unajisi ulioleta magonjwa, utatakasika mahali pale, na ugonjwa ule utatoweka.
Ndio. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana ugonjwa ukigusa mwili ni unajisi.
Ndio. Kweli.
Ndio maana akawaambia yoyote mtu mwenye ukoma na asiwaguse.
Ndio.
Mtu yoyote mwenye kisonono na asiwaguse.
Ndio. Kweli.
Mtu yoyote mwenye kaswende na asiwaguse, kwa sababu ni unajisi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Lakini mafuta matakatifu yakigusa hapo, yanatakasa, yanaondoa unajisi.
Ndio. Amina. Amina.
Mahali hapo kunaanza kupona.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo twende mitaani, tupeleke sanduku la agano ili tufufue roho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zile roho zimebaki mitaani, zile roho zimeshikiliwa mitaani, tuzikomboe.
Amina. Ndio. Amina.
Tupigane na hiyo miungu, tupigane na hayo majini, tupigane na hao waganga, turudishe roho za watu.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu kwa nguvu. Tupeperushe habari njema.
Ndio.
Peleka habari njema.
Amina.
Ipeperuke kwenye mitaa.
Amina.
Ipeperuke kwenye mitaa.
Amina.
Mahali ambapo Bwana atatupa nguvu tufike.
Ndio.
Tufike hapo.
Amina.
Tuipeleke habari njema.
Amina.
Ili tuzikomboe roho za watu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna watu wengine wako kanisani miili.
Ndio.
Maana Kristo akasema hazina yako iliko ndiko moyo wako Hey.
uliko.
Hazina yako iliko ndiko moyo wako uliko.
Ndio.
Ndivyo alivyosema.
Kweli.
Kwa hiyo kuna watu wengine ni miili tu inakuja kanisani, anakusikiliza, alafu akitoka hapo ni ya kwake.
Ndio.
Amina.
Amina.
Anaanza kufikiria mganga alivyomwambiaga, yawezekana na kuhani ameona hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa mkweli ni nani? Ni mganga au ni nani? Amina, amina.
Amina.
Anaanza kupiga hesabu, hivi nimwambie mganga nipe ile dawa au nichukue mafuta kwa kuhani? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Akifika kwenye mgawa anaanza kumwambia mtu kwenye mgawa, unajua nimeenda kwa kuhani ameniambia kama yale yale mganga aliyoniambia. Sasa unajua kuhani ameniambia nichukue mafuta. Sio kwamba anamwambia mafuta, dawa. Amina.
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 Na yule wa kwenye mgawa anamwambia kuna dawa mimi nilioteshwaga. Amina, amina.
Amina.
Sasa ile ni dawa ni kiboko. Kwa hiyo anabaki dilema, anajifikiria nichukue dawa ya wenye kwenye mgawa au dawa ya yule mganga au mafuta ya kuhani. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo anajikuta amebaki dilema, yani hajui aende kushoto au kulia au mbele. Amina, amina.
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 Bila kwenda kupeleka injili yenye moto, injili yenye upanga, injili ya kukata hiyo nila iliyo nzito, hiyo nila ambayo haiwezi kutii amri ya Mungu, hiyo nila ambayo haiwezi kutii uwezo wa Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Hatuwezi kuipeleka injili, maana miungu iko kazini.
Kweli.
Miungu ipo inapinga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na sisi twende kwenye mikono iliyotiwa nguvu.
Amina.
Twende na miguu iliyotiwa nguvu.
Amina.
Twende na kinywa kilichojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na ulimi uliobadilishwa.
Amina.
Ulimi uliotairiwa.
Amina.
Twende na mikono iliyotiwa silaha.
Amina.
Twende na miguu iliyojazwa mamlaka.
Amina.
Tukanyage nge na nyoka.
Amina.
Tukanyage waganga na washirikina.
Amina.
Tuikomboe roho za watu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Sanduku la agano la mwaka huu litakanyaga.
Ndio. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Miguu yetu itabadilishwa.
Amina.
Itavalishwa uweza wa ajabu.
Amina.
Hata kama kuna mkuu wa anga aliweka mpaka kwenye mtaa, tukikanyaga mpaka unapasuka.
Ndio. Amina.
Tunapasua ule mpaka.
Amina.
Tunaona yote yanayoendelea.
Amina.
Tunaona yote yanayofanyika.
Amina.
Ndiyo kazi ya jeshi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina, amina.
Amina.
Twende na mikono iliyotiwa nguvu, mikono iliyovalishwa silaha, ulimi wenye nguvu ya Roho Mtakatifu, mamlaka iliyotoka ndani ya moyo.
Ndio. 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 Ndio.
Twende tukalipeleke sanduku la agano.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sanduku la agano mwaka huu likishatua kwenye kituo mahali ambapo litakwenda, litatoka hapa, litaanzia Mwika pale stendi.
Ndio. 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 Amina. Ndio.
Tutaenda na jenereta yetu, tutatua hapo.
Ndio.
Hatuna wa kutukaribisha, tutakaribishwa na Mungu mwenyewe.
Amina. Ndio. Amina.
Tukitoka hapo tunaenda Tarakea, linatua Tarakea, tunafika pale tutakaribishwa na Mungu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tumeamua tukitoka hapo tunaenda Marangu, tunatua pale stendi, tutaipeleka injili ya Bwana, tutaipeleka injili ya Bwana.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu wamefia Rombo, kuna watu wamefia Mwika, kuna watu wanafia hapo Marangu.
Kweli. Kweli. Kweli.
Twende tulipeleke sanduku la agano, twende sanduku la agano.
Amina. Amina.
Oh, tutakwenda.
Amina.
Nakwambia tutakwenda.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Kama mtu atatuhurumia atatupa umeme, kama hajatuhurumia atuache hivyo hivyo na generator letu.
Ndio. Amina.
Lakini sanduku la agano litue, hata kama hakuna mkaribishaji, tutakaribishwa na mbingu.
Kweli. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Watu badala ya kupokea sanduku la agano majumbani mwao, wanapokea Mariamu wa chuma, wanapokea Yesu wa chuma, asiyekula wala kunywa, asiyejua kunya wala kubadilisha nguo, alivyochorwa alichorwa hivyo hivyo, akafinyangwa hivyo hivyo, akawekwa hivyo hivyo, ameshika kakondoo, basi maisha yakaishia hapo hapo.
Ndio. Kweli. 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 Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Acha tumpeleke Yesu anayetembea,
Kweli. Amina.
tumpeleke Yesu aliye hai.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nilisikitika siku moja, nakutana kiongozi wa jumuiya anatoka kupeleka jumuiya, wa mwingine amebeba msalaba nyuma, mwingine amebeba kale kasanamu, wote wamelewa.
Ndio. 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 Ndio.
Mwenzake anamwambia angalia usije ukagonga chini wewe ukapasua huyo Yesu. Nikashangaa, macho yangu yakanitoka, nikashika breki ya pikipiki, ngoja niangalie tena. Nikasikia anamwambia, na wewe angalia usije ukanigonga hapo, mbona umekunywa kama vile umejisahau. Nikabaki na shangaa, lakini nikajua kwa kuwa wamisionari walipokuja kwetu walikuja kwa ajili ya kukamata babu zetu walioshindwa kuwakamata kwenye utumwa.
Ndio. Kweli. Kweli.
Muongeze tena Yesu kofi. Wakakutuletea imani ya kamyungu kasikotembea, kasio kula, akajui kunywa wala kulala,
Ndio. Ndio. Kweli.
wala akanaga kope, macho yamekaa hivi. Amina, amina. Sasa wakimuona kuhani anayetikisa macho na akaongea yaliyotokea nyumbani, wanasema ni kama mganga yule tuliko kwenda.
Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mimi si mganga wala sio nabii wala si mchungaji, mimi ni kuhani wa Kristo.
Ndio. Kweli. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna wengine utasikia ananiita mtumishi.
Ndio.
Sasa mimi nashindwaga kuzuia, nasikia naam. Maana wangelikuwa wanatofautisha angalau mtumishi wa serikali au mtumishi wa ndani au wa kuosha vyombo kwa mjomba au mtumishi gani, ningeitika. Ningejua wangeongelea. Na naongea kwa sababu hawajawahi kujua mtumishi Ni mtumishi linamaanisha kitu gani? Mtumishi linamaanisha kitu kinachotumikiwa. Amina.
Amina.
Kwamba kuna watu wengine ni watumishi wa ndani, kuna wengine watumishi wa serikali, walimu na maaskari na wanajeshi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Lakini sisi tunaitwa kuhani wa Kristo.
Wa Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna bwana mmoja akaniita nabii, nikamwambia mimi sio nabii. Mchungaji, nikamwambia mimi sio mchungaji. We nani sasa? Nikamwambia naitwa kuhani wa Kristo. Amina, amina.
Amina.
Kuhani, nikamwambia ndio. Unaijua kazi ya makuhani? Ulishawahi kusoma angalau? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaniuliza, kuhani mkuu yule aliyemhukumu Kristo? Nikamwambia a. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia huyo alikuwa ni kuhani wa serikali. Amina.
Amina.
Kuhani wa serikali sasa hivi tunamuonaje? Tunamuona kwa hakimu. Hakimu naye anavaa mavazi kama ya kwetu. Hivi mnanielewa Kiswahili?
Ndio.
Amina.
Amina.
Hakimu wa serikali naye ni kuhani wa serikali.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Halafu ukiangalia wabunge ni wachungaji wa serikali.
Ndio.
Hivi mnanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Alafu mkiangalia madiwani ni wainjilisti wa serikali.
Ndio.
Kama mlikuwa mjui. Basi ndivyo ilivyokuwa na yule kuhani akawepo wa serikali na akamhukumu Kristo, akararua mavazi yake. Sasa kuhani wa Yesu anaweza kuchana nguo zake?
Hapana.
Kwa sababu ipi? Amina, amina.
Amina.
Kuhani wa Kristo yeye anaongea na maneno yake ndiyo hukumu ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Ongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Chapa makofi kwa Yesu. Sema tungurume kwenye mitaa.
Tungurume kwenye mitaa.
Simba wa Yuda ajitokeze ili watu waokolewe.
Simba wa Yuda ajitokeze Ili watu waokolewe.
Unajua kuna bwana mmoja aliimba kawimbo hako.
Ndio.
Simba wa Yuda akinguruma wapare wanaokoka.
Ndio.
Lakini wakaokoka wakasahau ya kuwa wameokoka. Wameokoka na dawa wanayotumia. Wameokoka na ngoma ya mila wanacheza.
Ndio.
Wameokoka, unasikia Yesu. Yaani hakuna Mchaga anaweza akatendewa kitu bila kusema Yesu. Lakini Yesu hawamtimizi. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Namshukuru Yesu aliyenileta Kilimanjaro.
Amina.
Hakika nitaiokoa.
Amina.
Nitaiokoa.
Amina.
Nitaiokoa.
Amina.
Nitaiokoa.
Amina.
Nitaiokoa.
Amina.
Nitaukamata upanga huo wa kuzimu.
Ndio.
Nitauharibu kabisa.
Amina.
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 Upanga wa majoka nitauharibu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Kuna watu wamewageuza wenzao kuwa shamba la majaribio. Kila anayetaka kufanya uchawi wake analenga kwako.
Ehe.
Kwa rehema za Yesu, zake Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Nimepewa amri kuwakomesha wasijaribu kukugusa.
Ehe. Ehe.
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu wamegeuza watu kuwa shamba la majaribio.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Ya kwamba kama wanataka kutesti silaha yao, je, hii silaha waliopewa inafanya kazi?
Ndio. Ndio.
Wanapima kwenye nyumba yako.
Kweli.
Unabaki unashangaa. Wewe ndio unapataga misukosuko, mara aka kanaumwa, aka kanatapika, aka kanalazwa, aka kanaamka. Amina, amina.
Amina.
Kazi unafanya nyingi lakini hamna maendeleo.
Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna watu wamezeeka huko kwenye mitaa, bado wako kwenye nyumba ya babu yao ya mbao.
Ndio.
Amina.
Amina.
Yaani nyumba ya mbao kapewa na babu yake, alafu hiyo nyumba ya mbao hiyo hiyo kaolea humo humo, watoto wamekuwa humo humo, wamepelekwa shule humo humo, na bado yuko humo humo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri ni nini kilitokea? Ni kwamba kila silaha iliyokuwa inatengenezwa ya kuleta umaskini inapimwa kwenye mlango wake.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kila silaha inapimwa kwenye mlango wake. Yaani kila mchawi anajua pale ni uwanja wa vita wa kupima silaha yangu inapiga ipigi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna wadada wengine wamekuwa shamba la silaha.
Ndio. Kweli.
Kila kijana akijisikia anaenda kupima, je, anazaa?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuna vijana wengine wamekuwa shamba la vita.
Kweli.
Kila binti akijiona anaenda kupima, je, anaweza kuolewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Akisha kaa naye siku tatu, visa vinaanza.
Ndio.
Sasa alikuja kupima.
Ndio.
Amina.
Amina.
Alikuja kupima, je, anaweza? Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wewe unafikiri kama unasikia watu wanasema ipo michepuko, minini?
Michepuko.
Ile ni nini manake? Maana yake yule mtu alienda kupima, baada anatamani huko nje kuna mtu anamtafuta. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna watoto wengine mnapowapeleka shule wanaenda kufanyika eneo la kujaribia.
Ndio.
Kujaribia. Amina, amina.
Amina.
Unakuta mwanafunzi yuko shule ni mtoto wa mganga, lakini amevaa kama mtoto wa Mkristo. Alafu mtoto wa mganga kapewa silaha ya kupima pale darasani. Aangalie, je, hii silaha inafanya kazi? Inaweza kumtoa mtu akili kumfanya kuwa kichaa? Angalia sasa mwanao akipimwa mara moja, ile silaha ikaenda ikagusa ikafanikiwa. Amina, amina.
Amina.
Mtoto anarudi nyumbani uniform zimechanika. Unamuuliza, imechanika yenyewe. Yenyewe kabisa, na imechafuka yenyewe. Amina.
Amina.
Kuanzia hapo mtoto hana akili darasani. Kuanzia hapo mtoto hafanyi vizuri darasani. Kila ukimnunulia uniform anarudi zimechakaa, utazani anachimba mitaro. Amina.
Amina.
Wapa wapo.
Wapo.
Kama hujawahi kuwaona watu wa design hiyo, wewe nenda mashuleni. Nenda mashule uangalie. Nenda pale shule uangalie. Utajiuliza maswali, hivi huyu katoka nyumbani wazazi wake wakiwepo? Au amewatoroka hawajalala nyumbani? Amina, amina.
Amina.
Mpaka walimu wengine wameshaanza kuwa na huruma. Akifika pale shule anabidi amwambie njoo kwanza unawe na uso, mafuta paka uso. Amina.
Amina.
Maana mzazi amekachoka vituko vyake, lakini kameharibiwa na nani? Kameharibiwa na wanafunzi walioko hapo. Sio watoto wote walioko mashuleni ni watoto wa watu watakatifu, wengine ni watoto wa waganga, na wao wamevaa uniform kama wanafunzi tunaowapeleka shule.
Kweli. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hivyo najua shule inakusanya kila aina ya mtu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila aina ya mtu. Amina, amina.
Amina.
Shuleni kuna mwanafunzi wa mchungaji, kuna mwanafunzi wa mwinjilisti, kuna mwanafunzi wa shemasi, kuna mwanafunzi wa nabii, kuna mwanafunzi wa askofu, kuna mwanafunzi wa kuhani, kuna mwanafunzi, amina, amina, wa mganga, kuna mwanafunzi wa raia tu, kuna mwanafunzi wa askari, kuna mwanafunzi wa mwanajeshi, kuna yani kila mwanafunzi yuko hapo.
Kweli. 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 Ndio. Amina. Kweli. Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Hasa wengine hawajapelekwa pale shule wajifunze elimu, wamepelekwa pale shule wajifunze kumuondoa mtu ufahamu. Unabaki unashangaa dunia ilivyo. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Tena Yesu makofi na vigelegele. Sasa tumepewa amri ya kwenda kustopisha.
Amina.
Kwenda kustopisha.
Amina.
Twende tufate mzizi uliko.
Ndio.
Tukate mzizi.
Amina.
Ili mti ukauke.
Ndio.
Ili mti ukauke.
Ndio.
Kuna familia ukiingia, utakuta familia ile wote ni waganga.
Ndio. Kweli.
Wote wanategemea waganga.
Ndio.
Kwa nini wanategemea waganga wote? Asizaliwe mtu mwenye akili na uwezo wa ufahamu timamu wa kumjua Mungu. Amina, amina.
Amina.
Ni kwa sababu shamba la kupimia.
Kweli.
Ni shamba la vita.
Ndio.
Ni shamba la mashambulizi.
Ndio.
Ni shamba la kupimia.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nyanyuka, peperusha kipeperushi, sema tutakwenda wote.
Tutakwenda wote.
Nyanyuka, sema tutakwenda wote.
Tutakwenda wote.
Bila kuogopa, kurudi nyuma, Tutapeperusha habari njema.
Hatutaogopa. Bila kurudi nyuma. Tutapeperusha habari njema.
Sema habari njema.
Habari njema.
Zitakwenda.
Zitakwenda.
Kama upanga unavyokwenda.
Kama upanga unavyokwenda.
Hakika tutastopisha.
Hakika tutastopisha.
Kila shamba la vita.
Kila shamba la vita.
Kila shamba la kupimia.
Kila shamba la kupimia.
Tutalistopisha.
Tutalistopisha.
Peperusha, sema kiende.
Kiende.
Sema habari njema.
Habari njema.
Zipeperushe zende.
Kiende.
Sema kila kona.
Kila kona.
Sema kila njia.
Kila njia.
Sema kila malango.
Kila malango.
Yapate kuona.
Yapate kuona.
Sema napeleka.
Napeleka.
Kipeperushi.
Kipeperushi hichi.
Kiende kikamate.
Kiende kikamate.
Kwenye madhabahu ya waganga.
Kwenye madhabahu ya waganga.
Kwenye madhabahu ya wachawi.
Kwenye madhabahu ya wachawi.
Wajue ya kuwa Mungu wetu yu hai.
Mungu wetu yu hai.
Mungu wetu yu hai.
Mungu wetu yu hai.
Sema nakituma kiende.
Nakituma kiende.
Kwenye madhabahu yao.
Kwenye madhabahu yao.
Na kwenye malango yao.
Na kwenye malango yao.
Na kwenye ndoto zao.
Na kwenye ndoto zao.
Na kwenye hisia zao.
Na kwenye hisia zao.
Na kwenye macho yao.
Na kwenye macho yao.
Macho yao ya kichawi.
Macho yao ya kichawi.
Macho yao ya nyoka.
Macho yao.
Sema kipeperushi nenda.
Kipeperushi nenda.
Wewe neno la Bwana.
Wewe neno la Bwana.
Nenda kamata.
Nenda kamata.
Nenda vunja.
Nenda vunja.
Madhabahu ya kuzimu.
Madhabahu ya kuzimu.
Inayozuia mimba.
Inayozuia mimba.
Inayozuia kuendelea.
Inayozuia kuendelea.
Inayozuia amani.
Inayozuia amani.
Sema nenda.
Nenda.
Kamata hapo.
Kamata hapo.
Teketee.
Teketee.
Na kuharibika.
Na kuharibika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Hizo ndio habari njema.
Ndio.
Zitakwenda kunasa.
Amina.
Na zikinasa hapo, hakika wataamka, wataungua wote.
Ndio. Amina.
Kama Dagoni alivyoingia, alivyokutana na sanduku la agano.
Ndio.
Dagoni akakutana na sanduku la agano.
Ndio.
Akavunjika matanga yake.
Ndio.
Mikono ikavunjika.
Kweli.
Shingo likavunjika.
Ndio.
Maandiko yanasema mpaka hapo kuanzia miaka hiyo hawakanyagi kwenye kiziringiti.
Ndio. Ndio. Amina.
Waislamu mwiko wao, akija kusoma dua kwenye nyumba yako, akanyagi kiziringiti.
Ndio. Ndio. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Akanyagi kiziringiti kabisa.
Ndio.
Kwa sababu Dagoni alivunjikia hapo, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakimbilia kwenye pango, akakutana na sauti ya yule jini. Jini akamwambia, yupo jini zuri na jini baya, mimi ni jini zuri. Akaanza kumfundisha. Maandiko yanasema yule Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Alikuwa hajui kuandika wala Je, Waislamu ni nani kawaambia wapeleke watoto shule?
kusoma.
Kama Muislamu wa kwanza alikuwa ni Mwarabu na alikuwa hajui kusoma wala kuandika, ni nani akawaambia wapeleke watoto shule?
kuandika,
Kama si wanaenda na silaha kupima wanafunzi wenzao. Hapo pazuri hapo.
Kweli.
Na ni patamu hapo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mimi unaponiona hapa, nina macho ya rohoni.
Ndio. Ndio.
Nina mamlaka.
Kweli.
Nina uwezo.
Ndio.
Nilishawahi kumbana bwana mmoja katika ulimwengu wa giza.
Ndio. Ndio.
Nikamuuliza, Hivi wewe umepeleka mtoto shule afanyeje?
Ndio.
Akasema si kwa ajili ya kwenda kujifunza hapo shule. Sisi tuna elimu ya haela. Tuna elimu ya wapi? Ya haela.
Haya.
Sasa tuna elimu ya dunia. Elimu ya dunia ni hii kwenda hapo tumempeleka mtoto ili serikali isije kasema tujapeleka watoto. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nikamwambia sasa utamfanyaje ili asiwe na elimu hiyo? Akasema akirudi nyumbani tunamsomea pombe, tunamnywesha. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa hiyo twende kulipeperusha habari njema.
Ndio.
Ziende zinase hapo.
Ndio.
Wakipeleka wakakutanisha na mwanao, wanakutana na moto ulao.
Ndio. Amina.
Wanakutana na moto ulao.
Amina.
Mwanao akiingia darasani, wengine wanalala mpaka atoke.
Ndio.
Hivyo unanielewa wewe?
Amina. Ndio.
Hivyo unanielewa wewe?
Ndio.
Wakija kumnyea kimavi, wanakuta wao wamejazwa.
Ndio. Amina.
Anabaki wanashangaa, mbona tulipeleka hivi alafu imegeuka hivi? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Kama siku moja nikambana mama mmoja, mama Kijiongeze.
Ndio.
Mama Kijiongeze nikakuta amembana ino.
Ndio.
Nikamuuliza mama Kijiongeze, vipi umeanza lini tabia hii ya kunibania wanafunzi?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nilikuja nimnyweshe chai, nikamwambia chai tu kumbe yenye sukari. Haya ngoja tumnyweshe na mimi nikusaidie. Amina, amina.
Amina.
Tukamnywesha, tukamnywesha, tukamnywesha. Amina, amina.
Amina.
Nikamaliza nikamwambia ameshashiba. Kuangalia ni mtoto wake. Alipigaje ukunga? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana imeandikwa kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa.
Ndio. Amina.
Oh, haitafanikiwa.
Amina.
Haitafanikiwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Hacha tulipeleke sanduku la agano.
Ndio.
Lipeleke amri ya Mungu.
Ndio.
Iende kukamata milima na mabonde.
Ndio.
Watu wamtii Mungu.
Ndio.
Watu warudi kwenye amri ya Mungu.
Amina.
Watu waiheshimu amri ya Mungu.
Amina.
Waache kuvunja amri ya Mungu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma msomaji.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 10 mstari wa 11 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa. Nimepewa kuwapaka mafuta wanafunzi wa Kristo ili wafanye kazi ya Yesu, wafungue njia za watu na kuwa macho yangu mahali nisipokuweko wenyewe wawepo, na kila kitakachotakiwa kufanyika kifanyike.
Ndiyo.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 6 mstari wa 22 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na huyo kuhani aliyetiwa mafuta badala yake katika hao wanawe ataisongeza, itateketezwa kabisa kwa Bwana kwa amri ya milele.
Ehe. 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 Ehe.
Amina.
Soma.
Kitabu cha Isaya 28 mstari wa 13 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Ndiyo. Ndiyo. Amri juu ya amri, Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.